Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wakaazi wa Kegonga kutoka Kuria Mashariki waliokuwa wakiandamana kufuatia kifo tatanishi cha mwalimu siku ya Krismasi. Wakazi hao waliokuwa wenye hamaki walikuwa wamevamia kituo cha polisi wakidai kuwa marehemu alipigwa risasi na afisa wa polisi. Awali wakazi hao walikuwa wamefunga barabara ya Kenya kuelekea Tanzania kwa kutumia magurudumu ya gari na matawi na kutatiza usafiri katika eneo hilo.
Jumanne, mtaa wa Kegonga haukukalika, wenyeji wenye hasira wakikita kambi katika kituo cha polisi baada ya mauaji ya mwalimu mmoja kutoka eneo hilo. Wakazi sasa wakidai kuwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria usiku wa siku ya Krismasi walihusika na kifo cha jamaa huyo mwenye umri wa miaka 33. Wenyeji wakidai kundi la maafisa wa polisi walizua rabsha na wakazi usiku wa Krismasi na walipigana kabla ya kuuawa kwa kupigwa risasi kwa Samuel Muturi.
Kweli asubuhi nilikuwa nimejiandaa kwenda kanisani, tuko na mkutano. Nikastukia watoto wangu wanasema, "Na huyu ni nani ameuawa? Mbona huyu ni ndugu yako?" Kwenda kuangalia kweli alikuwa ni ndugu yangu amelala chini. Mungu wangu, tutafanyaje? Mungu wangu.
Askari wameua mtu Kegonga. Na wao askari wenyewe akawa nasema ni Oria. Oria huyo mwenyewe amesumbua sana hapa Kegonga. Mimi nashangaa sana, kwani huyo Oria yeye ni kitu gani huyo?
Polisi walilazimika kuwarushia wakazi vitoa machozi ili kuwatawanya huku wakifyatua risasi hewani.
Kuna baadhi ya maskari wako hapa wananyanyasa watoto hawa vibaya sana, wanapenda pombe. Sasa wanazunguka humu wakisanya watoto wakipeleka kujaza kwa sel.
Kwa kisa kila mara tumeindwa kila yani tumekuwa manyama kila wakati ni marisasi.
Kulingana na baadhi ya mashahidi, inadaiwa kuwa kundi la maafisa wa polisi lilihusika katika ugomvi kwenye eneo la burudani na wakazi usiku wa maadhimisho ya Krismasi, na baadaye polisi wakampiga risasi na kumuua Samuel Muturi.
Tulikuwa na huyu jamaa, tukatoka huko tukakuja mpaka hapa. Venye tulikuja tukafika hapa, tulikuwa na brother, kuna brother yake alikuwa hapo ndani. Nikaruka, nikashika dirisha hivi, nikaruka nikakaa ndani. Huyu msichana akapita ndo akarudi. Venye alirudi, mimi kukuja nikapata huyu jamaa amekufa.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Kuria Mashariki Patrick Njoroge amesema uchunguzi kuhusu kisa hicho umeanzishwa.
The DCIO is handling the case. We are recording statements from any witness who has anything that he or she has to say concerning that incident. But the initial report was that there were robbers who were robbing people along the road at near a bar called Vana, and that is where the incident happened.
Mwige William, TV47.